Kwa muda wa miaka mingi suala la ardhi hapa Pwani imekuwa suala ambayo imekuwa kidonda kwa siasa zetu hapa Pwani na kwa siasa zetu taifa la Kenya, kupiganisha wananchi kati yao, kulete mambo ya ukabila, kulete mambo ya mauaji na mambo mengine mengi. Na ndipo nikasema ya kwamba mimi sitaendelea na swala la ardhi. Jukumu langu kama rais ni kulete jibu kwa hiyo swala. Kwa mtu kuwa na title deed ya pahali ambapo anaishi yalete mambo mingi, kwa sababu ya kwanza ni mwisho ya ufukara, kwa sababu mtu anajua pahali ambapo anaishi hawezi aje kesho atimuliwe ama aharakishwe na jina squatter lianze kutoka kwa midomo yetu. Tuwe sasa, ukisema wewe ni mwenyeji, ni mwenyeji wa haki na unajivunia kwa sababu unajua pahali ambapo unaishi ni pako. Na ikiwa unajua pahali ambapo unaishi hakuna mtu anaweza kuja kesho kukutimua, ni kumaanisha utaanza safari ya kujijengea nyumba yako mzuri, utaanza safari ya kulima ukijua ya kwamba unaweza upande mnazi wako ama mkorosho wako, ukijua ya kwamba kesho huko, sio tu kupanda yale ambao unajua nikija kutimuliwa nitakuwa nimechukua maharago yangu, nimechukua mahindi yangu. Sasa unaweza kupanga shamba yako ukifikiria mbele na ukifikiria watoto wako na ukifikiria maisha ya mbele, kumaanisha ya kwamba badala ya kuleta heshima kwa maisha ya wananchi, pia TUMEANZA SAFARI YA KULETA UTAJIRI NDANI YA MAISHA YA WANANCHI WETU. Na hiyo ndio umuhimu wa title deed.